Be accepted.
Wimbi la ukosefu wa usalama linaloendelea kushuhudiwa katika kaunti ya Kisumu limezidi kuzua wasiwasi, huku viongozi wakitaka serikali na vyombo vya usalama kuchukua hatua za haraka kukomesha mauaji na uhalifu unaoendelea kuwatia hofu wakazi.
Killings that are happening in Kisumu County is going and escalating and getting completely out of hand. And we cannot allow this situation to continue.
Wakizungumza katika mikutano mbalimbali, viongozi hao wamesema hali ya usalama imeendelea kudorora na kuharibu taswira ya kaunti hiyo. Wameeleza kuwa visa vya watu kushambuliwa na kuuawa katika maeneo mbalimbali haviwezi kuendelea kuvumiliwa.
Wewe kama DCC, angalia hii mambo ya security kabisa, ili tuishi na amani katika hii serikali ya William Samoei Ruto. Hatutaki mambo ya insecurity inafanyika. It portrays Kisumu in a very negative image.
Halikadhalika, wamedokeza kuwa mazingira ya hofu yameathiri maisha ya wakazi na shughuli za biashara, huku wakisisitiza kuwa usalama ni msingi wa maendeleo ya jamii.
The kind of killing is not for somebody who wants to steal. Either it's a lot of anger or there's something that is happening that we don't know. You cannot say you want to steal somebody's phone and unamdunga kisu hapa kwa heart, unamdunga hapa kwa lung na unamdunga hapa kwa intestines. Is that really somebody who wants to steal a phone? Ama ako na motive gani?
Aidha, wamewataka wanasiasa wanaodaiwa kufadhili au kuhusishwa na makundi ya wahalifu kuacha mara moja tabia hiyo.
And we are calling upon the aspirants, politicians, and normally they are the ones who normally create this kind of groups, which are criminal groups, I will call them, because this country has adequate officers in uniform, and you can see them here. The number is adequate to take care of any function. So we are calling upon them, let them stop that culture, let them stop misusing our youths.
Kamishna wa kaunti ya Kisumu amesisitiza kuwa Kenya ina vyombo vya usalama vya kutosha vya kudhibiti uhalifu bila kuhitaji makundi haramu.
Goons iliisha wakati wake. Kuna viongozi wengi katika nchi ambao wamechaguliwa mara nyingi sana bungeni na hawajatembea na goons. Huo ni ujinga, ni kitu ya zamani sana, imepitwa na wakati.
Viongozi hao wamesisitiza kuwa kurejesha amani na usalama ni jukumu la pamoja, wakitoa wito kwa wananchi kushirikiana na vyombo vya usalama kwa kutoa taarifa zitakazosaidia kuwabaini wahalifu.
Nawasihi wakazi kwamba kuna witness protection na iko iliwekwa kwa ajili ya kulinda haki za wale witnesses. Tunaitaka wakati tunaposhika watu, watu wajitokeze, wale waliodhulumika, walioibiwa mali zao wajitokeze na waweze kutueleza na waweze kutoa ushahidi kotini. Na tutahakikisha kwamba usalama wao umedumishwa.
Hawa watu wakishikwa, wakatiwa hata kifo ya kunyongwa, usiwawache nje.
Aquinas Chapaya, kaunti ya Kisumu.